Assalamu alaikum ewe mtazamaji na mfuatiliaji wa Wispoti TV. Hii leo ni Machi 6 ya mwaka 2026, nikiwa nimeketi ofisini kwa DR.SULE na mengi ambayo yametuleta hapa, hususan yale yanayoendelea Mashariki ya Kati, tukiangazia Ghuba ya Uajemi. Kwanza Dr. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Heri shehe wangu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Mimi nimefarijika sana kuketi kando yako na kupata wasaa kuzungumza nawe na moja kwa moja nijielekeze katika yale ambayo yanaajili hivi sasa. Tunafahamu yanayoendelea huko Mashariki ya Kati. Kubwa hasa ni vita ambayo inapigwanwa ikimuhusisha Marekani akishirikiana na Israel kumpiga Iran. Kwanza tuanzie hapo daktari. Jambo hili limekuwa likikanganyishwa sana, moja likihusianishwa na masuala ya kisiasa, wengine wakihusianisha masuala ya kidini, wengine wanahusianisha mambo ya kijeshi na hata kiuchumi. Kwako sijui unalitazama kwa muktadha upi? Tuanzie hapo dokta.
Kwanza lazima tutazame jiografia ya Irani. Inaweza kututosha kuona kwamba jambo hili liko upande gani. Irani haipakani na Israeli.
Yaani haifungamani kabisa kimipaka.
Ziko maeneo mbali kabisa tofauti. Hakuna bezi ya kijeshi ya Irani iliyo karibu na nchi ya Israeli.
Israeli.
Kwa hiyo tunapozungumzia kisiasa au kijeshi kwa maana ya nguvu za kijeshi, hayo yote hayana nafasi. Kwa sababu hakuna bezi ya kambi yoyote ya kijeshi ya Irani iliyo karibu na Israeli ambayo inatishia
usalama
wa taifa la Israeli. Tofauti na maneno yanavyozungumzwa.
Sahihi.
Lakini kuna watu wanasema shida kubwa pale Marekani, anasema shida kubwa pale mambo mawili. La kwanza, ametoa speech juzi juzi Rais Donald Trump kwamba anaipiga Irani, anataka kuwasaidia Wairani waweke utawala wao.
Sahihi.
Utawala wa Irani sio tishio kwa Marekani. Kisiasa, kiuchumi, kivyovyote sio tishio, kwa sababu wako maeneo mbalimbali.
Hawakaribiani.
Hawakaribiani. Anaposema anataka kuwapa taifa lao, yeye kama nani? Anafaidika na nini? Lugha ambayo aliitumia Iraki, lugha ambayo aliitumia Libya, lugha ambayo aliitumia Sudani. Lakini je, matokeo ya dola aliyotaka Muirani katika nchi hizo sasa, ustawi wa nchi hizo kiuchumi na kisiasa ukilinganisha na kabla ya watawala waliopo madarakani, wapi ni bora?
Ni bora ilivyokuwa awali kuliko ilivyo sasa.
Kwa hiyo Marekani anataka kuwaonyesha dunia, Donald Trump anataka kuionyesha dunia alipoifikisha Sudani, sasa ndipo anapotaka kuifikisha Irani.
Iran.
Alipoifikisha Libya, sasa ndipo anapotaka kuifikisha Irani. Alipoifikisha Iraki, sasa ndipo anapotaka kuifikisha Irani. Behind the scene ya tukio hili kuna kitu anakitafuta nyuma ya pazia. Lazima tukijue ni kitu gani. Marekani ana nini na Irani?
Anawataka nini?
Lakini kauli nyingine ambayo amewahi kuitumia kabla ya vita hivi kupeleka mashambulizi ya mandege na makombora pale Irani kutokea
Kwenye
Israeli, alisema ugomvi mkubwa ambao ulitengeneza mpaka usuluhishi wa mazungumzo, Muirani ana vinu vya nyuklia ambavyo ni tishio kwa ustawi wa ulimwengu.
Donald Trump asiwafanye watu wenda wazimu kama alivyo yeye chizi. Yaani yeye ndo chizi. Asitufanye wa dunia si wote machizi. Kwa sababu maneno haya anayoyasema leo aliyasema miaka kadhaa iliyopita wakati anataka kumpiga Saddam Hussein Iraki. Au dunia imesahau kwamba alisema Iraki ina vyunu vya nyuklia, ina silaha za nyuklia, ambapo Saddam Hussein akiachwa madarakani atakuwa hatari kwa ustawi wa mataifa mengi duniani na hasa Waarabu wenzake. Marekani aliipiga, alimkamata Saddam Hussein na kumdhalilisha kwa kesi, mwisho akamnyonga. Swali linakuja, baada ya kuondolewa utawala wa Saddam Hussein, Marekani na washirika wake waliopo madarakani leo Iraki waliwahi lini kutoa evidence ya kuthibitisha kwamba Iraki
Ilikuwa ina dhamira mbaya.
ilikuwa inamiliki, no, sio dhamira mbaya, inamiliki silaha za nyuklia? Hizo silaha za nyuklia ambazo zilimilikiwa na Iraki wakati huo ziko wapi sasa? Waliziexpose lini? Waliziweka hadharani lini ili kuthibitisha kwamba maamuzi yao ya kumuondoa Saddam Hussein madarakani yalikuwa sahihi na kwamba walikuwa wanawasaidia Wairaki kupata nchi yao na kuiendesha wenyewe? Zile silaha ambazo zilikuwa tishio kwa dunia ambazo alikuwa anamiliki Saddam Hussein zilizomfanya anyongwe yeye na watu wake ziko wapi? Jibu ni kwamba hazipo. Marekani leo ukimuuliza hili swali kwake ni swali gumu na hana majibu nalo. Tunajifunza nini? Kwamba Marekani anapotaka kulipiga taifa lolote huwa anafanya kama mtu mwenye kutaka kuua mbwa, anamtafutia jina baya kisha anampelekea mashambulizi.
Lazima kutafutia sababu,
Lazima akutafutie sababu ili atekeleze ule mpango wake aliyokuwa ameupanga.
mpango wake. Na Marekani kufanya hivyo ni kwamba anaona kwamba kuna tishio ama hatari kwa nchi kama hizi ambazo tunazitaja ikiwemo Irani hivi sasa ambayo ipo kwenye mzozo mkubwa na Marekani, kwamba inaweza ikahatarisha ukubwa wake na ile nguvu anayohitaji kwa ajili ya kuitawala dunia.
Hapana, hapana. Labda niseme sasa nini kinachofanya Muirani apigwe na Marekani kupitia Israeli. Ikumbukwe kwamba Marekani ni kibaraka wa Israeli. Maneno yangu yanaeleweka? Au watu wamezoea kusema Israeli ni kibaraka wa Marekani? Hapana. Marekani ni kibaraka wa Israeli.
Kivipi hapo dokta?
Kwani mlinzi na mwenye mali nani kibaraka?
Mwenye mali, mlinzi ndo kibaraka
Eh? Mlinzi ndo kibaraka. Muisraeli na Marekani nani anafanya juhudi kumlinda na kumtetea mwenzake?
Marekani.
Marekani ni kibaraka. Watu wengi hawajui kibaraka ni Marekani, kibaraka ni Mwingereza, kibaraka ni jumuiya ya Ulaya. Wao ndio vibaraka wa Israeli. Israeli ndio bosi. Marekani ni kibaraka anayehakikisha Muisraeli anaishi salama. Sio, nimeeleweka sawa sawa? Ugomvi uliopo baina ya Israeli na Irani ni hofu ya Islamic State, dola ya Kiislamu
Iran. Hilo ndo shaka kubwa,
ya Muisraeli juu ya Muirani.
sio masuala ya nyuklia,
Hapana, hakuna hata vita vikiisha.
sio tishio la ukubwa wa Irani kukua kiteknolojia kwa Marekani.
Hapana, kwani ukubwa wa Irani kiteknolojia unazidi Russia?
Hapana,
Sasa tuende tukaangalie ukubwa wa kiteknolojia kati ya Irani na Russia, wapi pakubwa?
Russia.
Kwa nini Marekani hampigi Mrasha wala hamtengenezei ugomvi Mrasha?
Ndo hapo tuna maswali mengi ya kujiuliza na pengine hatuyapatii majibu.
Kwani teknolojia ya nyuklia aliyonayo Muirani inazidi ya Mkorea? Inazidi ya Mchina?
Kwa nini iwe kwa Irani?
Hapana. Kwa nini iwe Irani? Jibu ni kwamba teknolojia ya nyuklia sio chanzo halisi na ukweli juu ya Marekani kumpiga Muirani.
Irani.
Marekani anapigana vita kwa lengo la kumsaidia Muisraeli.
Ambaye Muisraeli ana hofu maisha yake juu ya Irani, na hofu ya Irani kwa Muisraeli ni Islamic State. Dola ya Kiislamu yoyote ikisimama madarakani duniani, adui namba moja ni Muisraeli.
Anapingana nayo.
Yes.
Na sababu hasa ni nini zinazopelekea yeye kupinga?
Mafundisho ya kimungu. Mafundisho ya kimungu. Qur'ani imemtaja kuwa adui wa namba moja wa Muislamu ni Muisraeli. Kwa hiyo Muisraeli anajua ustawi wa taifa lake utabomoka tu ikiwa Islamic State itasimama. Kwa sababu mwisho wa siku kutazuka vita vya tatu vya dunia ambavyo vitabeba udini, Ambavyo vita hivi ndio vitamfanya Masihu Dajjali atokeze, Imam Mahdi atokeze, na taifa la Israeli ndio linakwenda kupotea.
Mkubwa.
Kwa hiyo Muisraeli anajua kuruhusu kusimama kwa dola ya Kiislamu katika nchi yoyote duniani ni hatarishi kwa ustawi wa mamlaka ya Kiisraeli. Kwa hiyo atahakikisha anawatumia vibaraka wake kwa gharama yoyote mahala penye taifa la Kiislamu hapasimami. Ndiyo maana Trump anawaambia tutawapa utawala wenu wenyewe. Kina nani? Ni vibaraka wa Irani wanaowatumikia wa Marekani.
Kwa wana watu wao kimkakati ndani ya taifa ya
Yes, ambao wanaamini wakiwaweka madarakani Israeli itabaki kuwa salama kwa miongo kadhaa baadaye. Lakini utawala huu uliopo madarakani ambao umepigana vita miaka 8, Marekani akiwa upande wa Iraki na Muirani hakuweza kushindwa, na vilipokwisha vita vya miaka 8, Marekani akafikia mahala akawa upande wa Marekani, akawa upande wa Iraki, Muirani akapewa vikwazo kwa miaka 40, vikwazo vigumu ambavyo vinapelekea kuto kuuza wala kununua nje. Muirani aliweza kutengeneza teknolojia kutumia wataalamu walionao, akamiliki kila kitu ndani ya nchi yake.
Na hilo ndo swali la msingi watu wanajiuliza, aliwezaje licha ya vikwazo vingi ambavyo vilikuwa vimewekwa?
Ile ni dola ya Kiislamu inafuata mafundisho sahihi ya Uislamu. Dola yoyote inayofuata mafundisho ya Uislamu kwa maana ya Qur'ani, basi hiyo dola ina uwezo wa kumiliki kila kitu tena kwa muda mfupi. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallama alipohama Maka kwenda Madina, katika kipindi cha miaka 10 alitengeneza Islamic State. Akawa na Pekee.
Pekee.
Alikuwa na majeshi, alikuwa na hazina, alikuwa na madaktari, alikuwa na wanateknolojia, alikuwa na wafanyabiashara wakubwa, na ndipo tulipopata mfanyabiashara mkubwa na mchumi mkubwa na mwekezaji mkubwa dunia ya leo, Abdurrahman bin Auf, tajiri wa kwanza duniani ambaye ukimtoa Nabii Suleimani hakuna mwingine.
Fika pale.
Alikuwa ni mfuasi wa Mtume. Kwa nini? Kwa sababu Mtume alishafundisha namna ya kufanya biashara na kupata faida. Ilikuwa lazima tajiri namba moja atoke kwa Waislamu. Nimeeleweka sawa sawa?
Umeeleweka vizuri.
Kwa hiyo tukilitazama hili kimsingi, Muisraeli hofu yake kubwa ni taifa la Irani kwa sababu limeamua kusimama katika Uislamu. Achilia mbali yale mapungufu yetu ya Kisuni na Kishia ambaye yanatokana na akida za Uislamu, lakini tunapoitazama Qur'ani na maelekezo ya Qur'ani katika kusimamisha dola, Muirani amefanikiwa hilo, kuitumia Qur'ani na kutengeneza Islamic States kupitia Qur'ani, hivyo akaweza kuwa na nyanja zote, na ndiyo maana leo duniani leo nchi namba moja inayotengeneza dawa za kansa zenye uwezo wa kuondosha kansa duniani ni Irani. Na lau dawa za Irani zingekubalika kutumia kutengeneza kansa dunia, kutibu kansa duniani leo, biashara na viwanda vyote vya kimagharibi vingekufa.
Kufa.
Si inaeleweka? Teknolojia yao iko mbali kwa sababu ya kufuata Uislamu. Kwa hiyo Marekani anahofia kusimama kwa dola ya Kiislamu chini ya Ushia katika nchi ya Irani kuna kwenda kuharibu mustakabali wa Muisraeli kama dola na mustakabali wa nchi za magharibi kiuchumi.